Enyi wanawake, ombolezeni. Mwanamke anayemjua Mungu hatoi. Sasa ile dhambi ya uasi imeingia ndani ya nyumba yake, na yeye atakiwi kuendeleza ule uasi kwa maneno. Unatakiwa kuomba, unatakiwa kufunga, unatakiwa kukemea, unatakiwa kuvunja. Unambeba huyo mume wako katika jina la Yesu, ninafunga roho ya kutawanya pesa. Unaomba, unamwambia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wanawake wajinga wanapiga maneno, unatoa siri zako, unafikiri nani ana habari na siri zako? Watu wanatafuta tu stori mjini, ukiwaambia tu amedaka tu, kwa fulani kumewaka moto. Wewe ulifikiri akusaidie, lakini hana msaada yoyote. Ambaye ana msaada na wewe ni Mungu aliye hai. Haleluya! Mweleze Mungu juu ya watesi, mweleze Mungu juu wanaokuasi. Kora alifikiri anaweza, alifikiri yeye na kundi lile kubwa la watu 250, watu wenye sifa wanaweza. Lakini mtumishi wa Mungu Musa alipiga magoti mbele za Bwana, akasema, Bwana unionekanie mbele ya watu hawa wanaosimama kinyume na mimi. Mungu akamwambia, waambie waje kesho asubuhi, mkutane hemani asubuhi. Watu wako Musa walio upande wako wakae upande wako, lakini walio upande wa Kora wakae upande wa Kora. Haleluya! Unaposoma hiyo Hesabu 16 mstari wa 17, Musa akawaambia wale watu upande wa Kora, e Kora, njoo na watu wako. Kwa sababu Musa amemwomba Mungu, ana uhakika na Mungu. Ukimwomba Mungu na uhakika na Mungu, hata waasi wasimamaje, hata watesi wasimamaje, hata wanaokuchongea kaburi wasimamaje, hata watu wote wanaotaka uharibikiwe wasimamaje. Kuwe na masengenyo, kuwe na matusi, waliokutukana wote, waliotukana kanisa wote, kanisa mtakapomjia Mungu kwa maombi, kwa mfano wa Musa, adui watamezwa kwa moto, wataaibika katika jina la Yesu. Hawatasimama mbele za Mungu. Wao watajisifia kwa sababu ya magari na farasi, watajisifia kwa sababu ya elimu ya watu wale wenye sifa, watajisifia kwa ajili ya wingi wao, lakini watu wa Mungu wanajisifia kwa sababu ya Bwana yuko pamoja nao. Haleluya, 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 haleluya. Musa akamwambia Kora, njooni kesho. Wakakaa huko watu walio pamoja na Kora, na Musa akakaa huku, akasema, Bwana uamue. Moto ukashuka, shimo likashuka, likawameza wale watu wote walio upande wa Kora, wakapotea pale, wakaangamia kwa moto, na vilio vikuu vikasikika pale. Lakini Musa akawa salama, akawa anapanga safari ya kuelekea Kanaani. Iko Kanaani yako mama, iko Kanaani yako baba, iko Kanaani yako kanisa la Mungu. Haleluya! Mungu aliyeianzisha safari yako ni mkuu kuliko wanaotaka uzuiwe, wanaotaka ukwame, wanaotaka ushindwe. Safari ya kanisa ni kuu kuliko watu ambao wanaombea mabaya kanisa la Mungu. Halitashindwa kanisa, lakini atashindwa mtu. Haitashindwa madhabahu ya Bwana, lakini watu watashindwa, kwa sababu Mungu akishaianzisha kazi ana kawaida ya kuimaliza. Na Mungu sio mwanadamu hata aseme uongo. Mungu huwa anautukuza mwisho kuliko mwanzo. Haleluya. Si kama naongea na mtu katika jina la Yesu. Kwa hivyo roho ya uasi inapoingia, watu kusema vibaya, tumia nguvu za giza sana. Tanzania iko kwenye nafasi ya 10, lakini hapo jirani jirani hapo iko nafasi ya 3 katika watu wanaotumia. Jirani jirani hapo. Sasa naenda hapo kwa jirani, na huko mko jirani jirani hapo. Simpeleke mume wako jirani jirani hapo. Katika jina la Yesu muinue mbele za Bwana.
Vitu vyake mbele za Bwana. Haleluya. Mambo hayaendi ndani ya kanisa. Watu wanajia mbele za Mungu kama Musa, wanaenda wanaomba, wamama njooni tuombe, wamama njooni tufunge, wamama njooni tuomboleze. Wanakuja kumlilia Bwana. Tunaomba neema yako e Bwana ndani ya kanisa. Tunakataa mapoza, tunakataa migawanyiko, tunakataa masengenyo katika jina la Yesu. Wanatembea wamama kule, wanatembea wamama kule, wanavunja. Hilo pepo gani litasimama kwenye umoja? Kama mtu ameamua kuomba, si kama tunaelewana kanisa. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Dalili ya labda nimalize hii ya mwisho, mtu kujipangia anavyotaka, kujipangia anavyotaka, roho ya uasi. Mwanzoni alipokuwa anaokoka, ukimwambia siku fulani ni siku ya ibada atakuja, siku fulani ni siku ya maombi atakuja. Lakini akishaanza kuasi madhabahu tu, unapanga siku za ibada kwamba labda tunakuja ibadani Jumatano, yeye atapanga ibada yake siku ya Alhamisi. Ukimuuliza kwa nini, anasema Roho wa Mungu ameniambia niwe na siku maalum. Na hao mara nyingi nimesema roho ya kuasi wanaasili watu ambao unashangaa wanamjua Mungu hawasi. Sisi tunajua madhambi makubwa makubwa ya ujambazi, si nimesema? Lakini roho hizi za uasi watu wanashindwa kuelewa kwamba ni dhambi. Kisha anza kuona hii roho ya uasi imesha ingia ndani. Tumepanga Jumatano ibada. Sasa yeye anajipangia, utasikia Alhamisi. Tena na washawishi wengine humu, twende ibada ya moto. Ya moto wapi? Mmoja ndio una moto. Huo moto wako unaotaka kupanga siku tofauti unatoka wapi? Hata moto. Mnapanga maombi, tuwe na maombi kanisani siku labda ya Jumapili jioni au Jumatatu. Lakini hawa wenye roho ya kuasi, unapoona dalili ya kwanza kujipangia, unashangaa yeye anapanga labda Jumanne au Jumapili au siku tofauti na ile iliyopangwa. Na ukimuuliza kwa nini, unasema sio mbaya, si kazi ya Mungu tu. Kazi ya Mungu napanga vya kwako. Kwa nini usitembee na kanisa lilivyopanga? Kwa nini usitembee? Mmepanga sare, mnunue labda kitambaa fulani. Ikishaingia roho ya kuasi, unakuta yeye kakata tofauti. Yeye tu amekata tofauti. Na kwa sababu anakuwa na roho za uasi na sifa zote za kuasi. Sifa za kuasi ya kwanza ile tumesema ni matusi, masengenyo, kutoa siri. Haleluya, zote hizo. Haleluya. Anaanza likitambaa lenyewe lile wamechagua. Wakati mnapanga alikaa kule, roho ya kujitenga kama nani yule? Kama Yuda. Wenzie wamekaa hapo, yeye amewaacha yule. Hata mtu ambaye anajitenga anakaa kule.
Amina.
Mara nyingi ukiwauliza mna swali, kimya. Una nyongeza, kimya. Hana nyongeza, hana swali, hana chochote, kajikalia tu. Akitoka nje, si roho ya masengenyo, wasengenyaji wanaongea nuruni, wanaongea gizani, kwa sababu baba yao ni wa gizani. Mwambie acha hiyo mambo ya gizani, mambo yote nuruni. Bwana Yesu asifiwe. Amekaa kule, akitoka sasa, si kule ndio yuko huru, likitambaa lenyewe sasa. Yaani mimi Fua linatuna, lile likitambaa linatuna, linatuna, linatuna. Sasa kitambaa linatunaje? Roho ya uasi ilivyo mbaya. Mimi pale nilikata. Kwa hiyo wenzio wakikata, atakata yeye tofauti kidogo. Roho ya kuasi, hawaulizi chochote wakati mwingine. Hata wakiuliza maswali yao ya mtego kwa mchungaji, maswali yao ya mtego kwa mwenyekiti, mtego kwa kila kiongozi. Hata wasipokuja kanisani, nasema labda hawaji kanisani, hata wasipokuja ataacha hata shughuli zake huyo kwenda kuuliza, leo kanisani kulikuwa nini? Nani hivi kwaya iliimbaje leo? Nani mchungaji amesemaje? Hayo maneno yake umeyapimaje? Wewe si wewe una pepo kabisa wewe. Roho ya upelelezi, roho ya masengenyo iko ndani. Ana watu wenye masengenyo ni kama na yeye ameathirika, kama mwathirika wa ukimwi, kama mwathirika wa ulevi, mwathirika wa bangi. Mwathirika wa ulevi hawezi kulala mpaka amekunywa. Wako Wakristo wameathirika uongo, hawezi kulala mpaka ameongopa. Ameinjika mboga, ameinjika mboga, ila amekumbuka tu umbea, hey, anaacha mboga. Kule ameacha vinaungulia. Hey. Lakini wakisema mtu alikuwa anabomoa, kamata huyo wa kwanza kushika. Wewe dhambi yako ya uongo hiyo, dhambi yako ya umbea hiyo, dhambi yako ya uasi hiyo inatafuna kanisa. Kuna wakati watu wanashindwa kulielewa kanisa, hata waliokaa pembeni tu, wamekaa pembeni tu, wawaangalia waliotoka kanisani, wawaangalie tu, waokoke kwa kuwaangalia tu. Wamekaa wanauza biashara yao, wanapiga umbea tu. Mtu yuko pale anamtafuta Yesu aokoke, yuko pale na hamu, nataka niokoke Yesu. Waliniambia ukiokoka huminywi na wachawi. Maana watu wanaogopa sana wachawi. Nataka niokoke. Ha! Anatafuta okoke. Sasa awakute watu wamhubirie Injili, wanapiga tu maneno. Hey, unajua kanisa letu, Mungu atusaidie. Hey, sijui mbinguni, sijui. Wewe, huyu mtu kweli hayo maneno yataokoa mtu hayo? Haleluya. Inatakiwa kukutikane kanisa, wapatikane waumini, wapatikane watu wa sifa ambao wanapotoka kanisani wanasema tumemuona Yesu. Haleluya. Haleluya. Hata nguvu za uwepo wa Roho Mtakatifu zinashuka mahali ambapo tayari watu wanatamani kumwona Yesu. Hata wakimuona kidogo wanakuwa wamemuona pakubwa, wanasema asante Yesu, tumekuona. Wanajua kushukuru.